Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea na mada zetu na vipindi vyetu kama kawaida. Kama mnavyoelewa, sisi tuko kwa ajili hapa ya kutibu maradhi ya mwili, tuko hapa kwa ajili ya kutibu nafsi, tuko kwa ajili ya kutibu akili. Kwa hiyo Dr. Chikalamoto ni bingwa wa Afrika Mashariki na Kati, anashughulikia watu kutoka nchi mbalimbali, anatibu watu wenye matatizo mbalimbali, mahusiano ya kimapenzi, mambo ya kiafya, hata mambo ya kisaikolojia na ushauri, yote tunatatua. Kwa hiyo siku ya leo napenda tuzungumze jambo moja ambalo hili jambo linawakuta watu wengi, kwa sana sana wale walio katika ndoa. Kwa nini mwanamke anakuwa na nguvu katika nyumba? Kwa nini mwanamke anakuwa na nguvu katika nyumba? Kwa mila zetu za Kiafrika, hata za imani za kidini, ni kwamba siku zote kichwa cha nyumba na kichwa cha familia ni mwanaume. Kwa hiyo kama kichwa cha nyumba ni mwanaume, lakini unakuta mara nyingi kunatokea kuna changamoto kwamba unakuta kwamba wewe unapokuwa uko na mwanamke ambaye anakuwa ana sauti sana katika nyumba, yaani mpaka mwanaume unapokuwa wewe unarudi nyumbani unakuta mwanamke kuna kosa kakufanyia, lakini wewe unakuwa ni muoga, wewe unakuwa ni mtu mwenye hofu. Yaani ukifikiria kosa anafanya mwanamke, lakini wewe mwanaume unakuwa na hofu kwamba nikimwambia mke wangu kanifanyie hii kosa, mimi atanifokea au sio, atachukia, atakuwa ni mtu mnyonge. Sasa kwa hali kama hiyo inakuwa hiyo ni changamoto, kwa sababu inatakiwa mwanaume usimame katika nyumba kama mwanaume. Hatuzungumzii kwamba wanawake wanapaswa wawe na nguvu, wanapaswa wasiwe na nguvu katika nyumba. Hapana, nataka nieleweke kwamba nguvu tunazozizungumzia hapa ni nguvu za asili ambazo amepewa mwanaume kusimama katika nyumba kama baba, amepewa mwanaume kusimama katika nyumba kama mwanaume. Kwa hiyo unapoona kuna changamoto kama hizo zinakukuta kwamba unakutana na hofu kubwa sana, unakutana na kwamba na mwanamke, yani una mwanamke, yani unakuwa umeoa kabisa kwa ndoa, au una mahusiano ambayo ni mahusiano ambayo wewe yanakutia hofu sana, yani yule mwanamke anakuwa ana nguvu, anakuwa ana power kuliko wewe. Jua hili ni tatizo, jua hii ni changamoto, na ni changamoto ambayo inaweza ikakusababisha wewe ukakuta kwamba yule mwanamke anakufanyia vituko vingi, anafanya vitu ambavyo vinakuta vinakuharibia hata mfumo wako wa kimaisha, vinakuharibia hata mambo yako ya kibiashara, vinakugombanisha na familia yako. Kwa sababu hiyo changamoto inaweza kuta hata rafiki zako wanaokuzunguka wanaanza kusema, angalia huyu bwana huyu amekamatwa na mwanamke, angalia huyu asemi lolote kwa mwanamke wake, angalia huyu, familia inasema angalia wewe na mke wako, kila unasikiliza mwanamke wako anachokiongea. Hatukatai mwanaume kumsikiliza mke wake, kwa sababu ili maendeleo yaendelee katika familia inatakiwa watu wenye kusikilizana. Lakini unamsikiliza kwenye jambo lipi? Unamsikiliza kwenye jambo la wakati gani? Kwa sababu unaweza kukuta jambo la kifamilia ambayo unatakiwa wewe familia yako ulikotokea inatakiwa ulitatue, lakini huwezi ukalitatua pasina nguvu ya mwanamke. Na ninalozungumzia hapa si kwamba mwanamke anakuwa anakuzidi uchumi. Unaweza kukuta unamzidi mwanamke kiuchumi kabisa, lakini hii changamoto inakutokea. Sasa ukikutana na changamoto kama hii, ujue kwamba nguvu za kinyota za yule mwanamke ni kubwa kuliko wewe. Ujue yule mwanamke kinachosababisha vile, ana nguvu za kinyota, ana nguvu za kitawala, kwa sababu ana nyota ya utawala, ana nyota ambayo iko kwenye namba kubwa sana, ambayo inakufanya wewe unakuwa mdhaifu. Yaani imekupiga wewe, ina maana imekuinamisha. Kwa hiyo wewe unakuwa hakuna lolote unaloweza kumsikiliza yeye. Kwa hiyo mazingira hayo ukishakutana nayo kama hayo, jitahidi kutafakari, jitahidi kujua kwamba unakwamua vipi, kwa sababu kawaida kuna vitu ambavyo kama mwanaume unatakiwa uheshimike. Kuna nyakati wakati mwingine mwanaume unatakiwa uheshimishwe, yani mwanamke ajue kwamba huyu ni mume wangu, na hapa napozungumza haya maneno ni sehemu gani. Kwa hiyo unakuta mwanamke anaweza kuwa akawa anakutawala ndani mpaka mbele ya jamii, mpaka Kwenye familia. Kwa hiyo unakuta hili jambo likawa linakuzoofisha, ukawa kila wakati. Kwa hiyo hiyo ilikawa inakutia hofu. Ukirudi nyumbani unakuwa na hofu. Kama unafikiria huko unakaa hata baa huko useme mimi ngoja nikae mpaka saa 6 kwa sababu nikirudi nyumbani mke wangu hivi, au saa 10 kamili unatoka kazini, unajua nikichelewa tu nyumbani takutana na zahama la mke wangu. Ndugu yangu, jua huyo mwanamke nyota yake ina nguvu kuzidi nyota yako. Huyo mwanamke ana nyota ya kiutawala, ana nyota yenye power. Sasa katika taratibu za kiganga na katika taratibu za kitibabu, ukiwasiliana na mimi, kama unakutana na changamoto hizo zimekuzidi, umeona kwamba zimekuwa ni changamoto unashindwa kuzitatua, hebu nitafute. Hebu nitafute, na ukinitafuta sio kwamba tunakuja kumuumiza huyo mwanamke, hapana. Tunakuja kumfunga handbrake huyo mwanamke ili akutambue wewe ni nani, ili ajue nafasi yake katika nyumba na nafasi yako wewe katika nyumba ni ipi. Inatakiwa ile nyota yake tuipige, kwa sababu ile nyota yake nguvu yake si nguvu ya kimafanikio, sio nguvu ya kipesa. Kwa sababu asilia kuna wanawake wengine wana nguvu za kitawala. Kwa sababu mwanamke kama huyo anatakiwa akawe mtawala, akawe mtawala kwenye mataasisi, akawe mtawala kwenye nchi, akawe mtawala kwenye makampuni, akawe mtawala. Ndio watu wanawake wenye asili ya nyota hiyo. Kwa hiyo akisha kuwa haiko kwenye hizo nafasi, kwa hiyo analeta utawala kwenye nyumba yake. Kwa hiyo asili yao utawala, sehemu yoyote anapokuwepo kwenye huyo mwanamke anapeleka utawala sehemu hiyo. Kwa hiyo kama mwanamke yuko nyumbani na ana nyota ya hivyo ya utawala, ana nyota yenye nguvu kuzidi wewe, inatakiwa wewe usisite, wasiliana na mimi Dr. Chikalamoto ili tuje tuipige nyota yake hiyo. Tutaipiga nyota yake hiyo ikae chini, ipunguze. Kama nyota yake ilikuwa inasoma kwenye kwenda namba 12 mpaka namba 10 kwenda mbele, tunaweza tukaishusha tukaipiga chini, wewe tukakuweka nyota ikawa juu juu yake, wewe ukawa na sauti sasa, na wewe ukasikilizwa, na wewe ukaheshimika kama mwanaume. Hiyo sio kwamba tutamletea madhara yoyote, na si kwa ubaya, kwa sababu tunatengeneza jamii iliyo bora na jamii ya kuheshimika na jamii ya kusikilizana. Kwa hiyo usisite kuwasiliana na mimi Dr. Chikalamoto kwa kutumia namba ya 0784994048. Wasiliana na mimi Dr. Chikalamoto, na msisahau kuendelea kunifuatilia na kuenda hapo chini pembeni kuna kitufe. Ebu endeleeni kubonyeza hicho kitufe ili familia iendelee kukua, ili familia iendelee kuwa kubwa, ili yale tunayoyazungumza na yale tunayoyajadili yawe yanakufikia kila wakati pale unapokuwa nimekuletea hiyo huduma. Kwa hiyo ndugu zangu, endeleeni kunifuatilia, tutaendelea kuwapa huduma na tutaendelea kusaidiana na kusikilizana. Asanteni sana.